من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tunaendelea katika Jumamosi ya leo na hadith ya 27 iliyomo ndani ya kitabu tulichonacho cha Al-Arba'in, ambayo ni nambari ya hadith iliyokusanya ndani yake hadithi mbili, zikiwa zote zimekaribiana katika maana. Hadithi ya kwanza kama tulivyosoma wiki iliyopita ni hadithi ya An-Nawas ibn Sam'an, na hadithi ya pili ni hadithi ya Wabisa ibn Ma'bad. Na hadithi zote hizi mbili ni juu ya masala ya albir wal ithm. Katika hadithi ya kwanza Mtume alayhi salatu wasalam akaelezea albir ni husnul khuluq. Katika hadithi hiyo hiyo Mtume alayhi salatu wasalam akaeleza kwamba al-ithm ma haka fi sadrik wa karihta an yattali'a alayhi an-nas. Ndio maneno ambayo tulikuwa tumeanza katika Jumamosi au darasa ya siku ya Jumamosi iliyopita. Na ndani ya darasa hiyo alhamdulillah tukaweza kuzungumzia masala mawili, au kitaka utasema mabhath mbili, kwa sababu huwa kawaida tunayapanga maneno yetu katika mafungu ya ki masala ambayo anwani yake inakuwa ni mabhath, kwa sababu ya kusahilisha maneno hayo yapate kufahamika kwa urahisi. Mabhath ya kwanza, kama mnakumbuka wale ambao walikuwa na sisi Jumamosi hiyo iliyopita, ilikuwa ni mabhath haula isnad alhadith au alkalami ala riwayat alhadith. Ilikuwa ni mabhath inayohusiana na sanadul hadith, sanad yake, na tukaelezea masala yanayofungamana na sanad ya hadithi hizi mbili, kiasi ambacho kimetuwezesha kufahamu hadithi hiyo ilikuwa ni sahih au si sahih, hususan hadithi ya pili ya Wabisa. Hadithi ya Nawas ibn Sam'an haina mushkil ndani yake kwa sababu rawahu Muslim fi sahihi. Ama hadithi ya Wabisa ndiyo hadithi ambayo ilikuwa ina maneno ndani yake kwa upande wa isnad, kwa upande wa upokezi wa hadithi. Lakini alhamdulillah tukaweza kuyafafanua maneno hayo kama tulivyoeleza katika darasa hiyo. Kisha tukaendelea mbele katika mabhathi ya pili. Na mabhathi ya pili anwani yake ilikuwa ni maana albir. Nini maana ya albir? Tukasoma chini ya mabhath hiyo au tukanukulu maneno ya mwanachuoni mkubwa Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala, kama alivyoelezea katika kitabu chake kinachoitwa Jami'u Al-Ulumi wal-Hikam. Tukaeleza hapo ndani kwa kirefu nini maana ya albir, na tukasoma vile vile aya mbalimbali katika Qur'ani tukufu na kusoma hadithi zingine za Mtume alayhi salatu wasalam ambazo zilikuwa zinafafanua zaidi na kuangazia kwa uwazi maana ya tamko hili la albir. Leo tunasongea mbele chini ya hadithi hizo mbili, tunakwenda katika mabhath ya tatu. Na mabhath ya tatu tulionayo ni maana al-ithm. Kwa hivyo tumekwisha zungumzia maana albir, sasa tunakwenda mbele kuzungumzia nini maana ya al-ithm. Chini ya anwani hii tunasoma maneno ya mwanachuoni mwingine anaitwa Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala, mwanafunzi wa mwanachuoni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhima. Asema mwanachuoni huyu maneno yafuatayo katika kitabu chake Madariji As-Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aelezea nini maana ya ithm. Kwa hivyo napenda hapo ulipo usikilize kwa makini na utege masikio kusikiliza maneno haya ya kielimu anayozungumzia huyu mwanachuoni Ibn Qayyim Al-Jawziyya rahimahullah ta'ala anasema al-ithmu wal-udwan qarinan. Ithm, tamko la ithm pamoja na tamko lingine ambalo kwa lugha ya Kiarabu linaitwa udwan. Kwa hivyo tuna ithm na tuna udwan. Asema Ibn Qayyim rahimahullah, haya matamko mawili qarinan ni matamko ambayo mara nyingi huwa yanakuwa pamoja, yanafuatana pamoja. Anasema kama qala ta'ala, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu Sura Al-Maida, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala ايش? 'Ala al-ithmi wal-'udwan. Na saidianeni, muhimizane katika kufanya mambo mazuri na mambo mema, bir ile ambayo tumezungumzia wiki iliyopita, wattaqwa, na mambo yanayopelekea kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala taawanu, wala msisaidiane, ala al-ithmi, juu ya mambo ya ithm, mambo ya madhambi, wal udwan, na mambo ya uadui. Kwa hivyo anasema huyu mwanachuoni rahimahullah Ibn Qayyim, anasema al-ithmu wal udwan qarinan, ni mambo ambayo ni mambo mawili ambayo mara nyingi yanakuwa ni yenye kufuatana pamoja. Wa kullun, anaendelea kusema, wa kullun minhuma yadullu ala al-akhar 'inda iqtiranihima au 'inda al-infirad. Na kila moja katika haya matamko mawili yanabeba, yani kila tamko moja linabeba maana ya tamko lingine inda al-infirad, wakati tamko hilo linapokuja peke yake. Endelea kusikiliza kwa makini kwa sababu ni maneno kidogo ya kielimu. Anasema wa kullu minhuma, na kila mojawapo wa matamko hayo mawili, yadullu ala al-akhar, yanajulisha au linajulisha tamko hilo juu la lile tamko la pili kimaana. Inda al-infirad, napokuja tamko moja mathalan likija ithm peke yake, fa huwa yadullu ala al-udwan, wa idha jaa al-udwan wahdahu yadullu ala al-ithm. Ndio maana anasema fa kullu ithmin udwan wa kullu udwan ithm. Haya maneno Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Anasema kwa hivyo ukiona pahali imetumika ithm peke yake, fa kullu ithm, kila ithm ni udwan, kila ithm ni udwan, kwa sababu li'annahu udwanun ala awamiri llahi wa nahyihi, kwa sababu madhambi na makosa mwanadamu anayoyafanya ni sawa sawa na kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu juu ya maamrisho yake na makatazo yake. Wa kullu udwanin ithm, na kila uadui ni dhambi. Wazi? Katika lugha ya usul al-fiqh maneno haya aliyozungumza mwanachuoni huyu Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala unaweza ukayafupisha ukatumia tamko au sentensi ambayo wanazuoni na wataalamu wa usul al-fiqh hupenda kuitumia. Wanasema juu ya matamko mawili ambayo yanakuwa namna hii, wanasema idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Huwa kawaida au wakati mwingine kuna kuja matamko mawili katika lugha ya fiqh au katika lugha ya kisheria ambayo matamko hayo idha ijtamaa, matamko yakikutana kilafdhi, idha ijtamaa ay lafdhan, iftaraqa maana yake inakuwa mbalimbali, matamko yakitumika pamoja katika sentensi moja. Kwa hivyo kimaana inakuwa kila moja inabeba maana yake mbali. Wa idha iftaraqa ay lafdhan, ikiwa kila tamko limetumika kivyake katika lafdhi yake, na hii imetumika huku na hii imetumika huku, iftaraqa maana yake vile vile au ijtamaa maana yake inakuwa ni moja. Kwa hivyo anaendelea kusema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, fa kullu ithmin udwan wa kullu udwan ithm. Kisha anasema wa inda iqtiranihima, ama matamko haya yanapokuja pamoja, yakija pamoja itakuwaje? Itakuwa kila moja inabeba maana yake, kama vile tulivyosema idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa.
Kwa hivyo wakati inapokuja mbalimbali, kila moja maana yake inabeba maana ya tamko lingine. Mfano wake mwingine kama kusema al-Islam wal-iman. Ukija ukiulizwa mal farqu baina al-islam wal-iman, unasema matamko haya mawili idha ijtama'a iftaraqa wa idha iftaraqa ijtama'a. Ikitumika Islam peke yake, halikutumika tamko la iman, Uislamu inabeba maana ya iman. Tamam? Na ikitumika tamko la iman peke yake, hakuna tamko la al-Islam, hiyo iman inabeba maana ya Uislamu. Hii ndio maana ya iftiraq. Haya matamko mawili yakitumika pamoja, kila moja inabeba maana yake. Fa akhrajna man kana fiha minal fama wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin. Qalat al-a'rab qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Imetumika pamoja, kwa hivyo maana yake zinakuwa ni mbalimbali. Ndio hii maana ya sentence hii muhimu Muislamu kuijua wakati unapokuwa unatumia matamko haya ya kisheria. Kwa hivyo anasema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, wa inda iqtiranihima, matamko haya mawili yanapokuwekwa pamoja kama ilivyo katika hii aya ya suratul Maida, wala taawanu 'ala al-ithmi wal-'udwan, zimekuja pamoja. Kwa hivyo inakuwa maana yake mbalimbali, na hizo maana zake mbalimbali ni kama zifuatazo. Anasema fal ithm, ithm maana yake ni nini? Anasema ma kana muharram aljins, ni dhambi ambalo limeharamishwa, jinsi ya kosa hilo lenyewe limeharamishwa. Haya ni matamko au hii ni lafzi ya Ibn Qayyim. Ukitaka kuyafahamu maneno haya kwa lugha nyingine, mwanachuoni Ibn Rajab Al-Hanbali na yeye wasema katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam, anasema huwa ma huwa muharramun fi nafsihi, ni dhambi ambalo asli yake katika nafsi ya dhambi hilo limeharamishwa. Mithalu dhalik, anasema kalkadhib. Haya ni mifano wanaosoni hao wawili wameyapiga. Kalkadhibi wasariqa wa shurb al-khamr, kama kosa la kusema urongo na kosa la kunywa tembo na kosa la wizi. Haya ni makosa ambayo muharramun fi dhati au fi nafsi au muharramul jins, hiyo inaitwa ithm. Kwa hivyo kosa ambalo asli ya kosa lenyewe ni madhambi na ni makosa. Wa amma al-udwan fahuwa ma kana muharram al-qadr wa ziyada. Haya maneno Ibn Qayyim anaendelea kusema tamko la ithm likija pamoja na tamko ya udwan, ithm maana yake ma huwa muharramun fi nafsihi kama anavyosema Ibn Rajab, au ma kana muharram aljins kama anavyosema Ibn Qayyim. Kosa lenyewe katika asli yake ni madhambi. Lakini udwan, ma huwa al-udwan? Anasema ma kana muharram al-qadr wa ziyada, ni kosa ambalo kosa lenyewe linatokamana na kuharibu kipimo au kuzidisha, ndio inakuwa udwan. Hii ni kwa matamshi ya nani? Ya Ibn al-Qayyim fi Madarij as-Salikin. Katika matamshi ya Ibn Rajab al-Hanbali anasema maana hayo hayo aliyosema Ibn Rajab, Ibn al-Qayyim, lakini kwa matamshi mengine anasema tajawuzu ma udhina fihi ila ma nuhiya anhu mimma jinsuhu ma'dhunun fihi. Haya matamshi ya Ibn Rajab, anasema tajawuzu ma udhina fihi, udwan ni kuvuka kile kilichopewa ruhusa ndani yake kukifanya, kuvuka jambo ambalo limeruhusiwa kufanywa wewe ukalivuka, ila ma nuhiya an, ukenda katika daraja nyingine au ukafika kwenye mpaka wa jambo ambalo limekatazwa, mimma jinsuhu, katika jambo ambalo jinsi yake na asli yake ma'dhunun fihi, limeruhusiwa, wewe ukavuka mpaka, hiyo inakuwa ni udwan. Mithalo, mfano wake Na mfano huu anaopiga Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema mfano wake kawatil azwaji wal mamlukat, ni kama mwanadamu anapoingiliana na mkewe au wale wanawake ambao ameruhusiwa kuwaingilia katika wale watumwa wa kike. Wakati enzi hizo na zama hizo za nyuma kulipokuwa bado kuna mambo ya utumwa, wanaitwa imam au mamlukat, wale wanawake wanaomilikiwa bimilki yamin. Kwa hiyo wanasema ukitumia taarifu ya udwan anayotaja Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, anasema tajawuzu ma udhina fi wata, asli yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiruhusu, yani kuingiliana na mwanamke. Asli yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametoa idhini ndani yake kwamba wanadamu anapohalalisha farji ya mwanamke anaweza kumwingilia. Wastahlaltum furujahunna bi ish? Bi kalimatillah, yani bin nikah. Farji ya mwanamke inakuwa ni halal, ndio inapatikana alwat'ul halal, wat ya halal, mwanadamu anaingiliana na mkewe kwa njia ya halal. Sasa basi mwanadamu akivuka hadi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amemruhusu, akenda akaweka shahawa yake pahali ambapo Mwenyezi Mungu hajamhalalishia, huwa ametoka katika ile stage ambayo Mwenyezi Mungu amemruhusu, akenda katika stage nyingine ambayo Mwenyezi Mungu hakumruhusu, katika jambo ambalo ilikuwa asili yake Mwenyezi Mungu amemruhusu. Wa huwa madha? Wa huwa alwat. Tamam? Hadha madha yusamma? Hadha yusamma udwan. Na ndio maana unaisoma aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ifuatavyo: walladhina hum lifurujihim ايش? Hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalik faulaika humul adun. Hao ndio maadui. Maadui kivipi? Maadui kwa sababu wamefanya udwan. Kaifa wamefanya udwan? Li'annahum tajawazu ma udhinu fihi ila ma nuhu anhu mimma kana jinsuhu ma'dhunan fihi, kwa sababu wamevuka katika lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaruhusu. Asli ya wata Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa ndani yake. Angalia kadhib, je, asli yake imeruhusiwa? Kadhib ghair masmuh. Sariqa asluhu ma'dhun? La, asluhu ghair ma'dhun. Shurb al-khamr jinsuhu ma'dhun? La, jinsuhu ghair ma'dhun. Lakin al-wata hal jinsu hadha al-fi'l ma'dhun fihi? Naam, jinsuhu ma'dhun fihi. Sasa mwanadamu anavuka ile daraja ambayo Mwenyezi Mungu amemruhusu ndani yake, anakwenda kwenye daraja nyingine ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza, na hiyo inakuwa ni udwan. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema faulaika humul adun. Idhan alwat au ashahwa almuharrama ithm au udwan? Udwan. Mfano mwingine anaopiga vile vile Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anasema wa kan nadhari ila almakhtuba, na kama kumtizama yule msichana uliyeruhusiwa kumtizama wakati unapomposa. Mwanamke anayeposwa asili yake imetoka ruhusa na idhni kupitia kwa mafundisho Mtume alayhi salatu wasalam kwamba waweza kufanyaje Sheikh Umar? Mani jambeni, ha? Fi idhn wala ma fi idhn? Ma'dhun, na'am, ma'dhun an-nazar fi. طيب الانسان يتجاوز هذا الاذن الى ما نهي عنه. Mwanadamu anavuka sehemu hiyo aliyoruhusiwa. Sasa badala ya kutizama peke yake ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amemruhusu, anakwenda mpaka daraja nyingine ya mbali kabisa, mpaka wenyewe wazungumza, kisha waonana, halafu enda zao hotelini pengine wakae waseme wataka kujuana zaidi, yule mume amjue mke vizuri na mke amjue mume vizuri, kwa sababu wenyewe wanasema wasije wakaona mambo ya surprise baadaye, kwa mpaka wajuane. Kisha pale katika ile hali ya kujuana na kutangamana huzoeana mpaka yule mume kisha baadaye akaona mambo Mengine ya mbali kabisa ambayo ilikuwa hakuruhusiwa kuyaona, yeye akiwa ni mposi peke yake na yule msichana naye vile vile akiwa ameposwa peke yake. Kwa hivyo hii inakuwa madha ithm au udwan? Hadha udwan, kwa sababu asl ya an-nadhar ila al-makhtuba ma'dhunun fi, asli ya kumtizama mwanamke anayeposwa ni ruhusa imetolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in istata'ta an tanzura ilayha ila ma yad'uka ila nikahiha falyaf'al, au fa in istata'a an yanzur ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. Hadha idhn min an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Lakini mwanadamu anavuka idhni hiyo, anafika paka katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikataza. Hii ndio maana ya ithm. Kwa hivyo ايش؟ Afwan, hii maana ya udwan, ahsante. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa tukifanya mukhtasar wa maneno haya tuliyozungumza ni kwamba tumesoma maneno ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala katika kuelezea ma maana al-ithm wal-udwan. Anasema al-ithm wal-udwan qarinan kama qala ta'ala wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal-udwan, wa kullu wahidin minhuma yadullu 'ala al-akhar 'inda al-infirad, wa amma 'inda al-iqtiran fahuma shay'an bihasabi muta'allaqihima wa wasfihima. Ama matamko haya mawili yanapokutana, fahuma shay'an, yanakuwa ni maana mawili mbalimbali, bihasabi, kulingana na nini, mutaallaqihima, na yale mambo yanayofungamana na hiyo ithm au udwan, wa wasfihima, na sifa ambazo zinakuweko ndani ya hiyo ithm na udwan. Ndio maana zinakuwa maana yake ni mbalimbali. Kisha akaanza kueleza maana ya ithm kwa kusema amma al-ithmu fahuwa ma kana muharram al-jins, ni kosa ambalo jinsi yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amelikataza. Ibn Rajab naye akasema ma kana muharramun fi nafsihi, mfano wake ni kalkadhibi wa sariqati wa shurb al-khamr. Amma al-udwan fahuwa ma kana muharram al-qadr wa ziyada. Udwan ni kosa ambalo limeharamishwa kwa sababu ya kipimo kimeharibika au kuna jambo la ziada ambalo limefanyika. Ibn Rajab naye anasema rahimahullah ta'ala tajawuzu ma udhina fihi ila ma nuhi anhu mimma jinsuhu ma'dhunun fihi, ni kufanya jambo au kuvuka mpaka wa jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa idhini ndani yake na akaliruhusu kwenda kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza, kitu au katika jambo ambalo asli yake lilikuwa ni jambo linaruhusiwa. Mfano wake kama vile wata, kuingiliana au katika mambo ya shahwa, au mfano mwingine kama huu mfano wa kutizama msichana ambaye anatakiwa kuposwa. Nafikiri maneno haya kwa wazi ayo ikhwa. Kwa hivyo tunakwenda mbele katika mabhath nyingine inayofuata. Mabhath arabi, anwani yake ni maratibu ma'rifati al-ithmi 'inda al-ishtibah. Maratibu ma'rifati al-ithmi 'inda al-ishtibah, daraja za kujua ithm ni nini au ithm ni ipi, 'inda al-ishtibah, wakati kunapokuwa na utata, wakati ambapo mwanadamu huwa ametatizika, hajui ithm hasa ni ipi, au jambo hili ni kosa, ni dhambi au si dhambi. Sasa katika kujua hilo dhambi ni hiyo dhambi, hilo kosa ni lipi au hiyo dhambi ni ipi, kuna daraja au maratib ambazo zimepangwa kielimu kutokamana na mafundisho ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi hadith an-Nawas, tamko lake Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika ile hadithi ya kwanza ya 27 ambayo ni hadithi ya An-Nawas ibn Sam'an, anasema wal ithmu ma haka fi sadrik wa karihta an yattali'a alayhi an-nas. Ithm au dhambi ni jambo ambalo linakukera ndani ya moyo. Haka ni jambo ambalo linakukera ndani ya moyo, wa karihta an yattali'a alayhi an-nas, kisha Ukachukizwa kwamba watu watalijua jambo hilo kwa wewe umelifanya, basi jua kwamba jambo hilo ni jambo la makosa. Jambo la makosa au jambo la madhambi ni jambo ambalo linakukera ndani ya moyo wako, ulifanye au usilifanye, nilifanye au usilifanye. Kuna mvuto mkubwa ndani ya moyo, kisha linakusumbua ndani ya roho yako, halafu huwa unakirihishwa kwamba lau watu watajua kwamba wewe umelifanya basi utakuwa huna raha. Basi ujue kwamba jambo hilo ni jambo la makosa. Nini maana ya maneno haya? Anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala katika Jami'ul Ulum wal Hikam, ishara ndani ya matamko haya, kwa sababu kule mwanzo amesema fi qawli, katika kauli yake Mtume alayhi salatu wasalam, kisha akasema maneno hayo. Ndani ya maneno haya anasema isharatun, kuna ishara ndani yake, ila anna al-ithma, kwamba dhambi, ithm au makosa, ma athara fi sadri, ni jambo ambalo linaleta athari ndani ya moyo, jambo ambalo linaleta athari ndani ya moyo. Athari hiyo ikasababisha harajan wa dhiqan wa qalaqan wa ittiraban. Ithm ni jambo ambalo linaleta athari ndani ya moyo, athari hiyo ikapelekea katika haraj, uzito, wa dhiqan, na dhiki ndani ya nafsi, ndani ya moyo, wa qalaqan, na wasiwasi, wa ittiraban, na hali fulani ya shaka, iko au hakuna, nifanye au nisifanye, anta muftarib. Hadha ma huwa, hadha huwa al-ithm. Wa ma'a falam, anasema baada maneno haya, falam yansharih lahu sadr, kwa hivyo moyo haujakuwa ni kunjufu juu ya kufanya jambo hilo, moyo haujakubali kufanya jambo hilo kwa sababu bado hujafika kwenye stage inayoitwa inshirahu sadr, moyo bado haujakubali. Wa ma'a hadha fahuwa mustankarun inda an-nas, pamoja na hilo, jambo hilo ni jambo ambalo watu wanalichukia au watu wanaliona kwamba ni jambo la munkar, bihaithu yunkirunahu inda ittila'ihim alayhi, kwa njia ambayo lau watu hao wataliona jambo hilo limefanyika au wataona kwamba wewe umelifanya jambo hilo, watakuwa ni watu wenye kuchukizwa na watu watakwambia kwamba jambo hili si la sawa. Fahadhihi, kwa hivyo hii a'la maratibi ma'rifati al-ithmi 'inda al-ishtibah, hii ndiyo martaba ya juu kabisa ya kujua ithm, dhambi ni jambo gani wakati unapotatizika. Wa huwa au hiya, na martaba yenyewe an yakuna shay mustankaran 'inda fa'ilihi wa 'inda ghairihi, na martaba yenyewe ni kwamba jambo liwe linachukizwa kwa yule anayetaka kulifanya na watu wengine vile vile wanachukizwa na jambo hilo. Hadhi a'la martabat madha, hadhihi a'la martabat ma'rifati al-ithmi 'inda al-ishtibah. Wazi ya ikhwan? Turudie ili pate kukaa kwenye fahamu zetu kwa makini. Anasema katika maneno haya aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Nawas ambayo ni hadithi ya kwanza, al-ithmu ma haka fi sadrika wa karihta an yattali'a alayhi an-nas, rawahu Muslim. Anasema fi qawlihi hadha, katika matamko yake Mtume alayhi salatu wasalam ndani ya maneno haya, isharatun, pana ishara ndani yake, ila anna al-ithma, ya kwamba ithm ma athara fi sadri harajan wa dhiqan wa qalaqan wa ittiraban. Dhambi ni jambo ambalo linaleta athari, linasababisha athar ndani ya nafsi ambayo inapelekea athari yenyewe Kupatikaniwa na uzito, ukaona kuna haraj ndani ya moyo, ukaona kuna dhiki, ukaona kuna aina fulani ya wasiwasi, kisha ukaona kuna aina fulani ya shaka, wewe unataraddad. Pamoja na jambo hilo kuna jambo lingine, wa ma'a dhalik au wa ma'a hadha fahuwa mustankarun 'inda an-nas. Vile vile ongezea kwamba jambo hilo watu vile vile wanalichukia, bihaithu yunkirunahu 'inda ittila'ihim alayhi, kwa njia ambayo watu watalikosoa na watu watachukizwa na jambo hilo lau watakuja kujua kwamba jambo hilo limefanyika. Sio kwa kuchunguza, si kwa tajassus. Watu hawatafanya tajassus kujua kwamba wewe umefanya. Watu inda ittila'ihim alayhi, watu wenyewe watakapokuja kuona kwamba jambo hilo wewe umelifanya, hawakuchunguzi kwamba umefanya. Watu watakuja kuona ittila' an-nas ala dhalika. Hayo inakuja katika masala ya fiqh ad-da'wa baada yake, lianna al-munkar yunkar inda ma'rifati al-munkar وليس عند التجسس على المنكر. طيب، kwa hivyo anasema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, hadhihi a'la martabat ma'rifati al-ithmi 'inda al-ishtibah. Ma hiya hadhihi martaba? An yakuna ash-shay'u mustankaran 'inda fa'ilihi wa 'inda ghairihi. Ni jambo kwamba linakuwa jambo hilo linachukizwa na ni jambo la munkar, na jambo hilo laonekana kuwa ni la munkar kwa yule anayetaka kulifanya jambo hilo na kwa watu wengine ambao hawalifanyi jambo hilo. Vile vile wote wanaliona kwamba ni jambo la munkar. Idhan al-fa'il wa ghayr al-fa'il kilahuma yara anna hadha munkar. Wazi ya ikhwan? طيب. Wa qawluhu, na kabla hatujakwenda katika sehemu ya pili, Ibn Rajab rahimahullah ta'ala anayatilia nguvu maneno haya kwa kusema wa min hadha al-ma'na, na kuhusiana na maana hii au jambo linalotilia mkazo maana hii ambayo tumeitaja, qaul Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ni yale maneno au athar aliyoyatamka Ibn Mas'ud rahimahullah ta'ala. Maneno haya aliyosema Ibn Mas'ud rawahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad wal-Bazzar fi al-Musnad wal-Hakim fi al-Mustadrak. Anasema Ibn Mas'ud rahimahullah ta'ala, ma ra'ahu al-mu'minuna hasanan fahuwa 'inda Allahi hasan, wama ra'ahu al-mu'minuna qabihan fahuwa 'inda Allahi qabih. Maneno haya ukishayafahamu ndipo utakapoweza kufahamu maneno aliyoyatamka Ibn Mas'ud rahimahullah ta'ala pindi aliposema ma ra'ahu almu'minuna hasanan, lile jambo ambalo waumini wataliona kwamba ni jambo zuri, wataliona kwamba ni jambo jema, fahuwa inda Allahi hasan. Kwa hivyo jambo hilo nalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ni jambo zuri, kwamba Waislamu wameona kuwa jambo hili ni jambo zuri. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile jambo hilo litakuwa ni jambo zuri. Imetokamana na nini? Imetokamana na kwamba kwanza mwanadamu ndani ya nafsi yake ameona kwamba jambo hilo ni zuri, kisha waumini wote wakakubaliana kwamba jambo hilo ni zuri. Wama raahu almu'minuna qabihan, na lile jambo ambalo waumini wanaliona kwamba ni ovu na ni jambo baya, fahuwa inda Allahi qabih, hilo jambo vile vile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni qabih. Hii ndio maana ya maneno haya Ibn Mas'ud rahimahullah ta'ala. Maana yake inatokamana na martaba al-ula min maratib ma'rifati al-ithm 'inda al-ishtibah, inatokamana na daraja ya kwanza ya kujua kosa ni lipi wakati mwanadamu anapotatizika, anataka kujua hili ni kosa au hili si kosa. Sehemu ya pili, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Wabisa, katika ile hadithi ya pili ya Wabisa, pindi aliposema wal ithmu ma haka fi sadr, kisha akasema Mtume alayhi salatu wasalam, Wa in aftaka almuftun, hata kama wale wanaotoa fatwa wakikupa fatwa yao kwamba jambo hili linaruhusiwa, lakini bado wewe katika moyo wako unahisi kwamba kuna uzito, basi ujue kwamba jambo hilo vile vile bado ni makosa. Hata kama kutasimama watu watakuwa wakupe watu watoe fatwa wakwambie kwa jambo hilo linaruhusiwa. Haya ndio maneno yaliyokuja katika hadithi ya nani? Hadithi ya Wabisa. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam, wa in aftaka almuftun, hata kama wale wanaotoa fatwa watoe fatwa kwamba jambo hilo linaruhusiwa, lakini wewe katika moyo wako bado ukaona kuwa kuna uzito, basi ujue jambo hilo bado ni la makosa na ni jambo la madhambi, pamoja na kwamba kuna fatwa imetoka. ايش معنى هذا الكلام؟ Nini maana ya maneno haya? Anasema mwanachuoni Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, ishara ndani ya maneno haya mna ishara ndani yake, ila anna ma haka fi sadri al-insan, kwamba kile kitu kinacho kera katika moyo wa mwanadamu na nafsi yake, fahuwa ithm, basi ujue ni jambo la makosa na madhambi. Wa in aftahu ghayruhu, hata kama mwenzake atamtolea fatwa bi annahu laysa biithm, kwamba jambo hili si jambo la makosa, lakini wewe ukahisi kwamba bado katika nafsi yako kuna kitu kinachokukera, na huko imetoka fatwa ya kwambia hakuna ubaya, fanya, endelea kufanya, hakuna neno. Fatwa hiyo yasema hivyo, lakini wewe katika moyo wako ukaona bado kuna uzito fulani, bado kuna dhiki, bado kuna haraj, basi kwa mujibu wa maneno haya jua kwamba jambo hilo bado ni jambo la makosa. Inakuwaje? Anayefafanua maneno haya Ibn Rajab rahimahullah ta'ala anasema wa hadha inma yakunu, maneno haya yanakuweko au yanakuwa idha kana sahibuhu mimman shuriha sadruhu bil iman. Maneno haya yanatokea na maneno haya yanatumika wakati ambapo huyo mwenye moyo huyo mimman ni miongoni mwa wale ambao shuriha sadruhu bil iman, ni miongoni mwa wale watu ambao moyo wake Mwenyezi Mungu ameufungua kwa iman. Wal mufti, na yule mufti anayetoa fatwa hiyo, inma yufti bimujarradi dhannin, yule anayetoa hiyo fatwa anaitoa fatwa hiyo kwa dhana tu, au mailin ila hawa, au anaitoa fatwa hiyo kwa sababu ya kuegemea hawa ya nafsi yake, min ghairi dalilin shar'i, pasina kushikamana na dalili ya kisheria. Hapa ndipo maneno haya yanapofanya kazi. Si kama maneno haya yanaeleweka ayu alikhwa, wazi? Kwa sababu bila ya haya, bila ya huu ufafanuzi wa huyu mwanachuoni Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, yale maneno yanaweza kukutatiza yale tuliyosoma ya Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba vipi wewe ufuate moyo wako na huku umesikia kwamba fatwa inasema jambo hili la ruhusiwa, halafu wewe atufuate moyo wako kwa sababu moyo wako unasema kwamba mimi bado nina dhiki, bado naona nina shaka. Yani umesoma fatwa hivi, umeambiwa haya, hii fatwa yasema jambo hili lafaa, lakini wewe unasema lakini mimi bado naona moyo wangu bado haukubali. Kwa hivyo kwa mujibu wa maneno haya utasema kwamba bado jambo hilo bado ni la makosa, lakini la, pana ufafanuzi ndani yake. Na ufafanuzi ni haya maneno ya kitaalamu na maneno ya kiilmu mazito ambayo amezungumza Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, yaweke katika fahamu yako kwa uzuri. Anasema, narudia ili upate kuifahamu kisawa sawa. Anasema wa hadha yakunu wa hadha inma yakunu Idha kana sahibuhu mimman shuriha sadruhu bil iman wal mufti inma yufti bimujarradi dhannin wa mailin ila hawa min ghairi dalilin shar'i. Hapo ndipo maneno haya yanafanya kazi. Wa amma idha kana al-mufti, endelea kusikiliza unukulu huu wa Ibn Rajab rahimahullah ta'ala katika kufafanua sehemu hii ya hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Anasema wa amma idha kana al-mufti, ama anapokuwa yule mufti, ma'ahu dalilun shar'i, anapokuwa yule mufti ameitoa fatwa yake kuambatana na dalili ya kisheria, falwajibu ala almustafti, basi inakuwa ni wajibu na lazima na inampasa yule aliyeuliza ile fatwa, anaitwa mustafti. Falwajibu ala almustafti, inakuwa ni lazima na wajibu kwa yule aliyeuliza ile fatwa, arrujuu ilayhi, kurudi kwa ile fatwa iliyotolewa. Si kama imeeleweka maneno haya. Wa amma idha kana ma'a almustafti dalilun shar'i falwajibu ala wa amma idha kana ma'a almufti dalilun shar'i falwajibu ala almustafti arruju' ilayhi. Ama yule mufti anapotoa fatwa yake akakwambia jambo hili limeruhusiwa kulingana na dalili ya kwanza na dalili ya pili na dalili ya tatu, jambo hili lafaa kufanywa kwa mujibu wa dalili kadhaa kadhaa kadhaa. Wa hadha dalil dalilun sarihun sahih, ni dalili ambayo ni sarih na ni dalili ambayo ni sahihi. ماذا يجب عند إذن؟ فيجب عند إذن على المستفتي أن يرجع إلى قول المفتي. Sasa hapa masala yale ya kinafsi, kwamba nafsi yangu mimi bado naiona na moyo wangu bado naona uzito, mambo hayo yatakuwa hayana tena pahali wala hayana ibra ndani yake. Anaendelea kusema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala katika kuyafafanua masala haya ili yawe wazi zaidi na upate kuendelea kufaidika. Anasema wa hadha karrukhasi ash-shar'iyya, maneno haya mfano wake ni kama yale maneno yanayoambatana na zile ruhusa za kisheria. Maneno haya mfano wake ni kama yale maneno yanayoambatana na ruhusa za kisheria. Kalfitri fi safari wal marad, kama ruhusa ya Muislamu kufuturu mwezi wa Ramadhani mchana wake, fi safari anapokuwa katika safari, wal maradhi na anapokuwa katika maradhi, wa qasri salati fi safar, na kama mfano wa ruhusa iliyotolewa na sheria ya Muislamu kukata swala zinazoswaliwa rakaa 4 zikaswaliwa rakaa 2 wakati Muislamu huyo anapokuwa katika safari. Wa nahwi dhalik, na mfano wa mambo mengine kama hayo, mimma la tansharihu bihi suduru kathirin min aljuhal, na mfano wa mambo mengine kama hayo ambayo mioyo ya wale watu wajinga wasiofahamu hikma za kisheria na hukumu za kisheria nini, huwa mioyo yao inaona uzito kukubali ruhusa kama hizo. Fahadha la ibrata bih, hapa ile kwamba nafsi zao watu hao wanaona kwamba kuna uzito au kuna shaka au kuna dhiki au kuna taraddud, hapo masala hayo hakuna ibra ndani yake, kwa sababu ni masala yanayotokamana na jahl, mambo ya ujinga, hakuna mambo ya uzito ndani yake. Wazi ikhwan? Kwa narudia tunasema wa hadha Karukhasi ash-shar'iyya, mfano wa mambo haya ni kama zile ruhusa za kisheria ambazo zimetoka katika sheria yetu ya Kiislamu kwamba mambo haya yameruhusiwa kufanywa. Al-fitr fi safar, mwanadamu umeambiwa katika safari, unapokuwa kwenye safari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana wake waruhusiwa kula. Laysa min albir as-siyam fi safar, katika riwaya laysa min albir am-siyam fi safar. Lugha Mtume alayhi salatu wasallam ametumia lugha ya himyar, akatumia mim badala ya alif na lam, kwamba si katika wema kwamba mwanadamu anafunga anapokuwa katika safari zake. Tayib, leo Muislamu kuja ukimwambia umeruhusiwa kufuturu mwezi wa Ramadhani mchana wake, akwambia kwa nini nifuturu? Mimi naona uzito kufuturu bwana. Sasa vipi utafuturu mwezi wa Ramadhani, watu wamfunga, watu wote wamfunga, wewe ufuturu, utafuturu vipi? Tayib, hii ni ruhusa ambayo sheria imekupa. Akwambia la, hata kama bwana, lakini naona ba moyo wangu haiwezekani. Wa qasri salah fi safar, vile vile kukusuru sala katika safari. Aje mtu akwambie mimi naona moyo wangu bado mambo haya ya kukusuru kusuru kwa kwenye safari kukusuru hayaingii kabisa katika haya, naona moyo wangu mzito, afadhali swali zile zile raka zetu nne. Tamam? Au mtu ana ugonjwa hawezi kufunga na ameambiwa wewe kufunga utadhurika, lakini bado hivyo hivyo ajitia katika taklif, asema mimi lazima nifunge, siwezi kula katika mwezi wa Ramadhani. طيب هذه رخصة يا شيخ، هذه رخصة قد أذن لك بالفطر لأنك مريض. Anasema la, mimi naona moyo wangu mzito. Anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala wa nahwi dhalik, na mambo mengine mengi kama hayo, mimma la tansharihu bihi suduru kathirin min aljuhal, na mambo mengine ni mifano ya hayo ambayo iko ruhusa ndani ya sheria kwamba ukiwa na hivi fanya hivi, ukiwa na hivi fanya hivi, ukiwa na hivi fanya. Ruhusa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa. Na katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wasalam akasema Mwenyezi Mungu hupenda kwamba ruhusa zake wanadamu na Waislamu wazitekeleze. Wewe ukasema mimi moyo wangu naona kuna uzito. Sema mambo haya Mtume Ibn Rajab rahimahullah ta'ala anasema hadha la ibrata bihi, mambo haya hayana ibra kabisa ndani yake, kwa sababu inatokamana na madha? Jahl. Wazi ya ikhwan? Haya. Leo katika mambo ya ruhusa na mambo ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni katika sunna ambayo watu wanahitajia kuihuisha sunna hiyo ya Mtume alayhi salatu wasalam, thabit عن النبي صلى الله عليه وسلم، ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث البخاري من حديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما وغيره من الصحابة الكرام، kwamba wakati kunapokuwa na mvua nzito, mvua nzito kabisa imepiga na upepo na mvua inamiminika kali kabisa, ambayo inaweza ikawapelekea watu kuona uzito kuja msikitini. Hadithi na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi sahih al-Bukhari amefundisha vipi? Amefundisha Mtume alayhi salatu wasalam, yule muadhini anayeadhini aseme katika muadhini wake as-salatu fi rihal. As-salatu fi madha? Fi rihal. Leo yakija maneno haya ki sunna hii ikija kitekelezwa itakuwa ni mambo mazito. Mambo mazito katika nafsi za baadhi ya Waislamu. Hatujasikia kabisa maneno haya. Hii latest mpya hii kabisa. Ili hali imo ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazi kabisa, wuduha shamsi fi rabi'ati an-nahar, kwamba ameamrisha yule mwenye kuadhini wakati wa usiku, wakati wa mvua kali na upepo, kiasi ambacho inakuwa ni uzito, kuna mashaka na kuna dhiq na kuna haraj ya Waislamu kuja msikitini kusali salatul jamaa. Watu wanaambiwa kule majumbani as-salatu fi rihal, watu wasali kule kule majumbani.
Leo ukija ukisikia kwenye muadhini as-salatu fi rihal, haya yanatoka wapi haya? Haiwezekani mambo kama haya. Hatuwezi. Mnaweza kwambia lazima tutakuja msikitini, lazima. Moyo unakuwa ni mzito kabisa. La, tunasema huna thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam kwamba ametoa ruhusa. Kwa hivyo tusione kwamba moyo wetu kuna uzito, kwa nini maneno haya yamo? La, ruhusa mwenyewe Mtume alayhi salatu wasalam ametoa. Na kama kuna mtu ambaye amtakia Muislamu maslaha na manufaa makubwa katika dini yake, hakuna anayemshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala wewe hutakuwa na ghaira juu ya dini hii kumshinda Mtume alayhi salatu wasalam. Tayeb, nafikiri maneno haya yako wazi. Kwa hivyo anaendelea kusema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala baada ya kunukulu maneno haya, na unukulu wake bado unaendelea. Anasema Mtume anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, waqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Endelea kusikiza maneno haya. Anasema na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ahyanan, wakati mwingine, ya'muru ashaba, anawaamrisha sahaba zake, bima la tansharihu bihi suduru ba'dihim. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikiza sehemu hii ya maneno haya, ni maneno ya kielimu ambayo yatakupa ufafanuzi mzuri juu ya haya tunayozungumza. Anakuambia na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine, sio kila saa, sio daima, la, ahyanan, wakati mwingine, ya'muru ashaba, anaamrisha sahaba zake alkiram ridwanullahi ta'ala alaihim, bima la tansharihu bihi suduru ba'dihim, anawaamrisha mambo ambayo mioyo ya baadhi ya sahaba hao walikuwa mioyo yao haiwi kunjufu juu ya amri hizo za Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo fayamtani'una min fi'li, na sahabatul kiram ikawa wakati mwingine hawatekelezi amri ya Mtume alayhi salatu wasalam. Naomba usikilize maneno haya kwa makini na kwa utulivu, usije ukatoka hapo ukayapotosha maneno haya, kwa sababu wako Waislamu wengine wana tabia hizo mbovu. Ukasikia maneno ya kielimu yamezungumzwa, kwa sababu waqad tunkiru al-ainu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami, kwa sababu ya upofu wa macho ukawa huoni mwangaza wa jua, au kwa sababu ya maradhi ya ulimi ukaona maji aliyo matamu ukasema maji haya mabovu yasharibika, kumbe ni mdomo wako ulio na maradhi. Kwa hivyo yasiwe masikizi yako ni masikizi mabovu ukaenda ukapotosha maneno ya wanazuoni wa Kiislamu. Sikiliza kwa utulivu na makini. Anasema man yaqul hadha kalam ya Sheikh Ibn Rajab al-Hanbali fi ayi masdar? Ha? Jami' al-Ulum wal Hikam. Anataka kwenda kuyasoma maneno haya, ende akayasome, utakuta hivi tunayoyazungumza. Anasema tunanukulu, waqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahyanan ya'muru ashabahu bima la tansharihu bihi suduru ba'dihim fayamtani'una min fi'lihi fayaghdabu min dhalik. Mpaka sahaba alkiram, kwa sababu hivi ndivyo mwanadamu wakati mwingine anapokuwa. Na sahaba kiram ni wanadamu au si wanadamu? Wanadamu. Hum bashar kasairi albashar. Kwa hivyo yanawafikia wakati mwingine yale yanayowafikia wanadamu wengine. Kwa hivyo wakati mwingine Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa anawaamrisha masahaba wafanye baadhi ya mambo na baadhi ya amri, na sahabatul kiram ilikuwa baadhi yao, sio wote, baadhi ya sahabatul kiram ilikuwa ndani ya mioyo yao kuna pita aina fulani ya uzito, inakuwa ni Uzito na aina fulani ya haraj kutekeleza amri ya Mtume alayhi salatu wasalam hawaitekelezi. Intabih, hawaitekelezi laysa isyanan li amri nabii sallallahu alayhi wasallam, la abadan abadan. Sio kwa sababu wanaasi amri ya Mtume alayhi salatu wasalam, usije ukadhania hivyo. Masahaba hawakufika daraja hiyo kabisa. Hayo yalifanywa na wanafiki. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Hayo yalifanywa na wanafiki, sio sahaba kiram ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua na akawateua na akapandisha daraja yao, akasema radhiyallahu anhum wa radu an. Kwa hivyo walikuwa hawazitekelezi amri za Mtume alayhi salatu wasalam, laysa bisababi isyanihim liawamiri, sio kwa sababu ati wanataka kuasi amri za Mtume alayhi salatu wasalam, abadan. Ni watu ambao walikuwa wamesimama na Mtume alayhi salatu wasalam bi amwalihim wa anfusihim, wa qaddamu kulla nafis wa qaddamu kulla ma yamlikun liajli man fidaan linnabii sallallahu alayhi wasallam. Wewe mpende Mtume utakavyompenda, wallahi thumma wallah lan tasila ila ma wasala ilayhi sahabatul kiram, hutofika kabisa yale mapenzi waliompenda sahaba nayo mapenzi hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msifu Mtume utakavyomsifu, mpende utakavyompenda, msherehekee utakavyomsherehekea, hutofikia daraja ya sahaba. Wazi ikhwan? Idhan wakati mwingine vile vile masahaba nao ilifikia wakati au ilifika baadhi ya hali ambazo ziliwapelekea imtana'u an fi'li ma baadhi ma amarahum bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hawakufanya yale baadhi ya yale ambayo Mtume alayhi salatu wasalam aliwaamrisha. Fayaghdab, na Mtume alikuwa akikasirika juu ya jambo hilo. Si ati kwamba na yeye Mtume yuaridhia kwamba mimi nimetoa amri na sahaba zangu hawakufanya, kwa hivyo Mtume anasema basi hapana neno, twende mbele, baadaye tutaangalia namna gani tutasuluhisha. La, Mtume alikuwa anakasirika kuonesha kwamba jambo hilo si la sawa. Tupige mfano aliopiga mwanachuoni Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala, anasema ka amrihi an-nabii sallallahu alayhi wasallam lahum, kama ile amri yake Mtume alayhi salatu wasalam pindi alipoamrisha masahaba an yanharu hadiyahum wa yatahallalu min umrati al-Hudaybiyah, kama ile amri ambayo Mtume alayhi salatu wasalam siku zile alipoambia katika mwaka wa Hudaybiyah, aliposimama Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, ya ayuha nas. هذا الحديث رواه من؟ رواه أحمد من طريق المسور ابن مخرمة، أحمد في المسند. Mtume عليه الصلاة والسلام وقف قائلا في الحديبية، akawaambia ya ayuha nas, enyi watu, inharu wahliqu, chinjeni wanyama zenu, wahliqu, na nyoeni nywele zenu, na baada ya kufanya hivyo mtakuwa mmefanyaje? Mtakuwa mmefanya tahallul ya umra. Fama qama ahadun minan nas, hakuna yoyote aliyesimama. Wewe unajua maneno haya yalitokamana na nini? Yanatokamana na yale yaliyokuwa kabla ya hapa. Sasa wewe badala ya kusimama hapo ukasema kwa nini hakuna sahaba aliyesimama kutekeleza amri ya Mtume alayhi salatu wasalam wakati Mtume ametoa amri yake? La, rudi nyuma kuangalie kulitokea nini mpaka ikawapelekea masahaba hata mmoja wao hakusimama. Asli ya maneno haya ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alitoka Madina mwaka wa 6 Hijria katika mwezi wa Dhulqa'da. Anatoka na Waislamu wake Madina, jeshi lake na Waislamu wake wanakwenda wapi? Wanakwenda Maka kufanya umra, hawakwenda kupigana na mtu.
Wanakwenda Makka kufanya umra yao. Wakifika Hudaybiyah hapo ndipo walipokutana na Quraysh, kufaru Makka, na yakawa yale yaliyokuwa. Na Quraysh wakati huo, ahlu Makka wakati huo ndio walikuwa watu walio na nguvu zaidi kumshinda Mtume alayhi salatu wasallam wakati huo. Kwa hivyo ikabidi wakae wazungumze na wakae wakubaliane juu ya mkataba fulani. Sasa ule mkataba ulipokuwa unapitishwa kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Makuraish, ndipo hapo yakatokea haya yaliyotokea. Mkataba wenyewe ukaandikwa kwa njia ambayo ilikuwa ndani yake na dhulm na ijhaf, ndani yake imejaa dhulma tupu inayotokamana na Makuraish kuwadhulumu Waislamu. Mkataba ambao ulikuwa unaegemea na kulemea upande wa Makuraish. Haukuwa mkataba ambao ulikuwa unakwenda sambamba, haukuwa mkataba ambao ndani yake kulikuwa na aina fulani ya uadilifu. Hakuna uadilifu aina yote. Mkataba wa kidhulma, kama ile mikataba inayofanywa leo katika sehemu zingine pengine na Waislamu wakidhulumiwa. Kwa hivyo ulifanywa huo wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam mwaka wa 6 mwaka huu wa 6 wakati wa Hudaybiyah. Kwa hivyo Makuraish wakaandika mkataba wao. Kuanzia mwanzo wa mkataba yakawa ni mambo ya kuwaudhi Waislamu. Mtume alayhi salatu wasalam amekaa hapa na Makuraish hapa, wanakubaliana juu ya mawad al-muahada au mawad as-sulh au bunud as-sulh, zile provision ya hizi haya makubaliano, zile articles ndani yake tunakubaliana juu ya mambo gani. Haya, Mtume alayhi salatu wasalam anaanza, anasema andika. Amwambia nani andika? Amwambia sahaba wake Ali bin Abi Talib, ndiye aliyekuwa mwandishi. Andika bismillahir rahmanir rahim. Mkataba huo unaanza. Anasimama mmoja katika wale kufaru Makka, Quraish, man ismu Suhail, anasema Mwenyezi Mungu Allah tumjua, amma Arrahman, huyo Rahman ma nadri ma huwa, hatumjui Rahman ni nani. Uktub, ambiwa Ali sasa andika bismika Allahumma. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Ali, uktub bismika Allahumma. Ali bin Abi Talib akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, la aktubuha illa bismillahir rahmanir rahim, siandiki isipokuwa bismillahir rahmanir rahim. Naona maneno hayo. Mtume akamwamrisha, amwambia andika bismika Allahumma. Ndipo hapo sasa Ali bin Abi Talib ikambidi aandike bismika Allahumma. Haya, sentence ya kwanza inaanza hivi ifuatavyo. Ikaanza sentence ya kwanza, hadha, tusome sentence au mwadhini tayari nafikiri mwadhini. Haya, tuchukue mwadhini kisha tuendelee na baadhi ya sentensi za mkataba. Amwambia uktub, andika, hadha ma qada alayhi Muhammadun Rasulullah Quraishan. Haya ndiyo yale ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anawafikiana nayo au anakubaliana nayo na Makuraish. Makuraish wakasema law alimna. Angalia ujeuri huo, sikiza maneno haya ya ujeuri na ubepari. Law alimna, law kama tungejua, au law kama sisi tumekubali, annaka rasulullah, kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma sadadnak, tusingekuzuia wala tusingekupiga vita. Tutakupiga vita na tutakuzuia kwa sababu hatukubali kwamba wewe ni Rasulullah. Sasa vipi maneno haya utaandika kwenye mkataba huu? Mtume kusikia maneno haya Akabadilisha sentence yake. Akamwambia Ali, uktub, Ali andika, hadha ma qada alayhi Muhammadun ibn Abdullah. Sasa hapo Ali alikuwa ashaandika. Ashaandika Ali, hadha ma qada alayhi Muhammadun Rasulullah madha Quraish. Quraish wakasimama wakapinga, wakasema law alimna annaka Rasulullah ma sadadnak, uktub hadha ma qada alayhi Muhammadun ibn Abdullah Quraish. Mtume akarudi katika matakwa yale yaliyokadimishwa na Maqureish. Akamwambia Ali aandike vile vile Maqureish walivyosema waandikiwe. Akamwambia andika Ali, hadha ma qada alayhi Muhammadun ibn Abdullah, na huku ishaandikwa Muhammadun Rasulullah. Akamwambia Ali futa. Ali bin Abi Talib akasema la amhaha, sifuti, tabakia hivyo hivyo. Mwambia futa Ali, mwambia sifuti. Ya kwanza tumesema haya, tumeandika bismika Allahumma. Hata hii sasa hii hatuifuti. Hii hawa wanakwenda mbali sana. Haya hatuyakubali. Lakini Mtume alayhi salatu wasallam tayari ametoa nini? Ametoa amri. Mwambie andika Ali, hadha ma qada alayhi Muhammad ibn Abdullah. Ali radiyallahu anhu yaqul la amhaha, sifuti. Kama fi sahihi Muslim. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Ali, arini makanaha. Mtume hajui kusoma, ummi, hajui kusoma wala kuandika. Akamwambia kwa hivyo nionyeshe hiyo Rasulullah umeandika wapi, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamuonesha hii ndio Rasulullah. Famahaha, Mtume mwenyewe akaifuta. Kwa unaona mambo hayo ni madogo, mambo mazito. Halafu akaingia katika mkataba. Mkataba wenyewe ni mkataba wa dhulma, kwamba mwaka huu mliokuja na nyinyi mmekuja kufanya umra, hamna ruhusa kuingia Masjidul Haram, murudi huko mnakotoka. Kwamba lao atakuja mmoja katika wale wetu sisi watu Makureish atoka kule Makka akija kwenu huku Madina, nyinyi mumregeshe. Na wa kwenu huku anayekuja kutoka Madina akija kwetu Makka harudi. Mkataba huo. Na Mtume alayhi salatu wasalam akayakubali hayo yote. Sasa baada ya mkataba huo kupita, na baada ya mkataba huo Mtume alayhi salatu wasalam kukubaliana na mkataba huo na Makureish, baada ya hapo ndipo akasimama akawaambia masahaba, ayuha nas, enyi watu, inharu, chinjeni wanyama zenu, wahliqu, na munyoe nywele zenu, ili mtakuwa mkifanya hivyo mshafanya tahallul ya umra. Sasa pima kiasi cha huzn walichokuwa nacho sahaba Rasulillah, gham walionayo, karb walionayo, dhiq walionayo, na unyonge walioonyeshwa na Makuraish. Mpaka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kama fi al-Bukhari, akasimama akamwambia, alasna ala haqqin ya Rasulullah, sisi hatuko kwenye haki ya Rasulullah? Mtume akamwambia bala, kwani sisi tuko ndani ya haki, sisi tuko ndani ya haki. Qultu, akasema Umar kumwambia nani? Kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falima nu'ti daniyata fi dinina, basi kwa nini tunaridhia unyonge katika dini yetu? Kwa nini tunafanyiwa unyonge na dhulma tukiona?
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kamwambia, inni rasulullah, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa nasiri, na yeye ataninusuru. Wa huwa nasiri. Usitie wasiwasi Umar. Umar bado nafsi yake inamkera, vipi tunafanyia mambo haya? Fadhahaba ila Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, alasna ala haqqin ya Aba Bakr, sisi tuko kwenye haki ya Abu Bakr? Mwambia bala. Falima nu'ti ad-daniyata fi dinina, kwa nini tunaridhia unyonge, tunanyanyaswa ndani ya dini yetu tukiona namna hii? Kif? Abu Bakr anamwambia innahu rasulullah, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walan yudayyi'ahu Allahu abadan, na Mwenyezi Mungu kamwe hamtupi mja wake huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatomtupa. Kwa hivyo masahaba wakaamrishwa watekeleze amri hiyo. Fakarihu, masahaba jambo hili likawa na uzito katika nafsi zao. Ndio maana wanasema katika hadithi hii, au anasema huyu mpokezi katika hadithi hii Miswar ibn Makhrama, anasema ma qama minan nas ahad, hakuna yote aliyesimama. Fa'ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akarejelea amri yake, ma qama ahad, hakuna aliyesimama. Fa'ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kam al'an, ay marra thalitha, fama qama ahad, hakuna aliyesimama. Mtume sasa amejawa na majonzi, amejawa na dhiki na huzuni kwamba sahaba zake Rasulullah, sahaba zake salawatullahi wa salamuhu alayhi lam yamtathilu amra, hawakuitekeleza amri yake alayhi salatu wasalam. Fadakhala baita Ummi Salama, akaingia ndani ya nyumba ya mkewe Umm Salama, huku amejawa na ghadhab na amejawa na hasira ambazo Ummu Salama ameziona hasira hizo katika uso wa Mtume alayhi salatu wasalam na huzn. Mtume akamwambia ma sha'nu nas, watu wana nini? Kuna nini? Natoa amri watu hawatekelezi. Ummu Salama radhiallahu anha, mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa amembariki katika hikma na amempa sehemu kubwa ya hikma kati ya zile hikma ambazo Mwenyezi Mungu huwapa waja wake. Ummu Salama radhiallahu anha wa ardhaha akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ukhruj ya Rasulullah, toka ewe Mtume Mwenyezi Mungu kule nje ulikotoka, fala tukallimanna insanan, usizungumze na mtu mwingine yoyote, usitoe tena amri nyingine yoyote, wala usizungumze na mtu huko unakotoka. Wa'mid ila hadyik, nenda ukachukua mnyama wako, fanhar, umchinje, wa wahliq ra'sak, na unyoe nywele zako, usizungumze na mtu. Ukhruj fala tukallimanna insanan wa'mid ila hadyika fanhar wahliq ra'sak. Mtume alayhi salatu wasalam akafuata vile Ummu Salama alimwambia, wa huwa Rasulullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Akaona rai hii Ummu Salama ni rai nzuri. Akatoka mara ya pili, hakuzungumza na mtu, akachukua mnyama wake akamchinja, na sahaba wanamwangalia, kisha akanyoa nywele zake. Masahaba kuona vile, nao wengi wote wakasimama wakafanya na wakafuata kama vile alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kumalizia, ayuha alikhwa, mwisho wa maneno haya, khulasatu hadha alkalam, mwisho wa maneno haya na mukhtasari wake, tuna fupisha maneno haya yote tuliyoyatanguliza kwa kusema maneno haya au kunukulu maneno haya anayoyasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala humo ndani ya kitabu hicho cha Jami'ul Ulum wal Hikam. Anasema mwanachuoni Ibn Rajab rahmatullahi ta'ala alayhi, wa fil jumla, na kwa ujumla. Sasa tunafanya nini? Tunafanya Talkhis, summary ya maneno haya yote tuliyoyataja, usije ukatatizika ukasema kumesema maneno mengi hapa, sasa sijui tutafanya vipi. Kwa hiyo Ibn Rajab anakupa talkhis, anakupa conclusion ya maneno haya ambayo tumeyatanguliza. Anasema wa fil jumla, kwa jumla na jumla ya maneno haya yote tuliyosema, alhasil ma warada bihi an-nass, jambo lolote ambalo ndani yake kuna nas imekuja, nas imma min alkitab wa imma min as-sunnah. Hadha an-nass sahih, طبعا صحيح إذا كان نص من السنة، نص من القرآن لا ينظر إذا كان صحيحا أو غير صحيح، لا ينظر النص من القرآن هل هو صريح في هذا الحكم أو لا. أما النص الوارد من السنة فينظر فيه من ناحيتين، من ناحية الصحة ومن ناحية الصراحة. والصراحة هنا هو دلالة النص على الحكم، هي ndio صراحة النص أو صراحة الدليل. Kwa hivyo an yakuna an-nass sahihan wa sarihan. Kwa hivyo nasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala kwa mukhtasar wa maneno yote tuliyotanguliza, anasema ma warada bihi an-nass, jambo ambalo ndani yake kumekuja nas yatoka kwenye Qur'an au yatoka kwenye Sunna, fayajibu ta'atu Allahi wa rasulih, ina wajibu ndani yake kufata na kutii amri hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na ina wajibu na inapasa Muislamu kuepukana na makatazo hayo yanayotokamana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake kitukufu, wama kana limu'minin, maneno haya yanaendelea kusema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, anasema kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haikuwa kwa Muislamu mwanamume wala Muislamu mwanamke kwamba wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotoa amri yake na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapotoa amri yake, haikuwa kwa Muislamu kwamba atakuwa na khiari juu ya jambo hilo au atakuwa ni mwenye kujishauri juu ya jambo hilo alifanye au asilifanye. La, huna khiari. Huna khiari kabisa. Yajib an tutia Allah wa rasulahu. Lazima ufuate taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kama hivyo alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake hiki kitukufu. Wayambaghi, naendelea kusema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, wayambaghi an yatalaqa dhalika binshirahi sadri waridha wataslim lah, na inampasa Muislamu huyo ayapokee hayo yote tuliyoyataja, azipokee hizo amri, ayapokee hayo makatazo, binshirahi sadr, huku moyo wake ni kundufu na umefunguka, waridha, na ameridhia juu ya maamrisho hayo na makatazo, wataslimi lah, na huku amejisalimisha amri yake, amejisalimisha kwa amri hizo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ndani ya Qur'ani tukufu Sura An-Nisa, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim madha harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Kwa hivyo nasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, wa yanbaghi an yatalaqa dhalika binshirahi as-sadri والرضا والتسليم له، كما قال تعالى فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم الآية. وما لم يرد به النص. Tunaendelea kumaliza maneno haya khulasa, maneno ambayo anayataja Ibn Rajab rahimahullah ta'ala kama ufupisho maneno yote tulio yatanguliza. Anasema wama lam yarid bihi an-nass, Ama lile jambo ambalo ndani yake haikuja nas min indillah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala rasuli, wala mtume wake, wala amman yuqtada biqawlihi min as-sahaba, wala haikuja nas hiyo, haikuja nas kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wala haikuja kutoka kwa mtume wake, wala haikuja kutoka kwa yule ambaye kauli yake inafuatwa na kuegemewa miongoni mwa sahaba, wala min salafil umma, wala ule umma uliotangulia miongoni mwa salaf asalih. Narudia, wama lam yarid bihi an-nass min indillah wala rasulih wala amman yuqtada biqawlihi min as-sahabati wa salaf al-umma walam yajid. Anaendelea kusema Ibn Rajab, na wala muislamu huyo. Kwa hivyo hapo kuna nas ambayo umeikosa katika daraja hizo zote na hizi tabakati. Kwa Mwenyezi Mungu haikuja nas, wala kwa mtume wake hakuna nas, wala kwa sahabatul kiram hakuna nas, wala kwa salaf al-umma hakuna nas. Tayib, walam yajid, wala muislamu huyo hakupata man yufti fihi, mtu ambaye atakayemtolea fatwa juu ya jambo hilo, mimman au illa man yukhbiru an ra'yihi, hakupata mwingine ambaye atakayemtolea fatwa juu ya jambo hilo isipokuwa yule mtu ambaye anazungumza kulingana na rai ya akili yake. Tamam ya Sheikh, walam yajid man yufti fi illa man yukhbir an ra'yihi, isipokuwa yule ambaye anayezungumza juu ya rai yake, mimman la yuthaqu biilmihi wala bidinihi, miongoni mwa watu ambao hawana thiqa juu ya ilmu zao wala dini zao. Dini yake alionayo si mawthuq, hategemewi juu ya dini alionayo, wala hategemewi juu ya ilmu alio nayo. Anjibandika tu elimu, hayumo, na anjibandika dini wala hayumo katika dini. Bal kana ma'rufan mimman yattabi'u hawa, bali ni miongoni mwa wale watu ambao wanajulikana miongoni mwa watu wanaofuata hawa za nafsi zao. Fahuna, basi ukifika katika daraja hiyo, yattabi'u almu'min, mu'min na muislamu hakubakia na lingine lolote isipokuwa ni kufuata mahaka fi sadri, kile kinachokera ndani ya moyo. Ndio inakuwa nini? Inakuwa mwongozo wako, na ndio inakuwa chanzo na asli ya fatwa yako. Wazi ikhwan? Tayeb, huu ni mukhtasar na ufupisho wa maneno haya yote ambayo tumeyataja na tumeanza kuyazungumza kuanzia mwanzo wa darasa hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote mimman yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.